Msifu Yesu Kristo, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, na karibu katika kipindi cha Kutoka Kanisani, ikiwa leo ni siku njema kabisa, siku ya Bwana, ambapo Wakristo huitumia siku hii kumcha Mwenyezi Mungu. Katika kipindi cha leo tunasali na Wakristo wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi iliyopo Sinza hapa jijini Dar es Salaam. Kwa nyuma unaona waumini wa parokia hii ndio wanatoka nje kuashiria misa ya pili imeshafikia tamati, na sisi tutafuatia misa ya tatu. Misa hii inaongozwa na Padre Amon Swai kutoka kanisa hili la Bikira Maria Mama wa Mwokozi. Kwaya ambayo inatumbuiza kama unavyoona ni waimbaji wa kwaya Mtakatifu Monica ndio watashajihisha misa hii takatifu ya Jumapili ya leo. Ninayekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani asubuhi hii njema kabisa, siku ya Bwana, naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wako. Kadhalika mpiga picha wangu pale ni Adrian Mlao, driver ambaye ametuleta hapa anaitwa Julius Makao. Tunakukaribisha uingie ndani ya kanisa tuweze kusali pamoja.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, karibuni tena katika Jumapili hii ya 25 ya mwaka C wa Kanisa, tupate kumshukuru Mungu na kumtolea nafasi yetu hii ya leo kwa kumpa ukuu wake, ambapo tunakumbuka kwamba yeye amemuumba mtu kwa sura na mfano wake. Alimpatia akili na utashi na uhuru kamili. Na yote haya basi mwanadamu anayatumia ili apate kumjua Mwenyezi Mungu huyu, kumpenda, kumtumikia Na baadaye kufikia ule ufalme wake wa mbinguni. Masomo yetu ya leo yanatualika kutumia mapaji haya tuliyopewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya jirani zetu na kwa ajili ya kumpatia Mwenyezi Mungu ukuu, yaani kutafuta mara zote kuufikia ule ufalme wake. Karibuni basi tumuombe Mungu ili tutumie mapaji haya katika maisha yetu tukiwa tunaandamana naye ndani ya mioyo yetu. Kabla ya kumtolea Mungu sadaka hii ya misa takatifu, tujiweke basi mbele yake kwa unyenyekevu tukizijuta dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ee Mungu, umeziweka katiba zote za sheria takatifu kwa amri ya kukupenda wewe na jirani. Utuwezeshe kuzishika amri zako, tupate kustahili kufikia uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 8 aya ya 4 mpaka aya ya 7. Lisikieni hili nyinyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuokomesha maskini wa nchi, mkisema, mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka, na sabato nayo tupate kushika ngano? Mkipunguza efa na kuiongeza shekeli, mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu, tupate kuwanunua maskini kwa fedha na wahitaji kwa jozi ya viatu, na kuziuza takataka za ngano. Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo, hakika sitasahau kamwe kazi zao hata mmojawapo. Hili ndilo neno la Bwana.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 8. Kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na watu wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Nami kwa ajili ya huo naliweka niwe mhubiri na mtume. Nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani ya kweli. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Hilo ndilo neno la Mungu.
Luka sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena.
Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, toa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyeni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Ndilo neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, masomo yetu ya leo yanasisitiza juu ya njia sahihi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Somo la kwanza linatuonya kwamba walio na mali wasiwanyanyase wasio na mali, bali watumie akili na utashi wao, kama tulivyosikia katika somo la Injili, wawe wajanja kujiwekea akiba kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Yote hayo yanawezekana kama tutafuata mausia ya Mtakatifu Paulo tuliyosikia katika somo letu la pili, kuwa watu wa sala, kwani sala ni mazungumzo, ni mawasiliano kati ya mtu na muumba wake, na Mungu humsikiliza kila ambaye anazungumza naye. Mungu anatupenda sote na hambagui yoyote. Lengo lake la kutumba ni sisi wote tupate kumpenda, kumjua, kumtumikia na siku moja tupate kufikia ule ufalme wake. Alimtaka binadamu vile vile kwa namna ya pekee ashiriki ile kazi yake ya uumbaji ambayo inadhihirisha upendo wake kwetu kwa vitendo. Mwanadamu katika kushiriki kazi hii ya uumbaji, kwa upande mmoja ameijaza dunia na kuitiisha, lakini kwa upande mwingine ametambua maajabu ya Mwenyezi Mungu, kwani binadamu hawa wanaotambua kwamba hawalingani wamejikuta wakishangana, kwani wengine wamejikuta ni wafupi, wengine ni warefu, wengine ni wanene, wengine ni wembamba, na wengine basi ni matajiri na wengine ni maskini. Masomo ya leo yanatoa changamoto hasa kuhusu tofauti zetu hizi. Mbele ya Mungu sisi wote ni sawa, na tunaonywa kwamba tusinyanyasane kutokana na tofauti zetu hizi, bali tuonyeshe ule upendo wa Mwenyezi Mungu, tuonyeshe ule ukuu wa Mwenyezi Mungu, tuyastaajabie yale Mwenyezi Mungu aliyodhihirisha kati yetu. Lakini jambo ambalo limetiliwa mkazo sana katika masomo yetu ya leo, hasa somo la kwanza na lile la Injili, ni mali ambayo humfanya mtu kuwa tajiri au kuwa maskini. Na usinifanye maskini sana, kwa sababu basi nitakuwa mlalamikaji kila mara na nitawachosha wenzangu. Huenda basi hata wale watakaonipa kazi nikashawishika kuwaibia. Akamalizia kwa kuomba, Mwenyezi Mungu unifanye mtu wa kati, hapo basi nitaweza kutambua ukuu wako zaidi na zaidi. Ndugu zangu wapendwa, somo letu la kwanza linawakemea hasa matajiri ambao hawaridhiki, ambao huwanyanyasa maskini kiasi cha kuwafanya watumwa. Nabii Amos anagusia mambo ambayo hata sisi leo hii tunayafanya, hasa wafanyabiashara. Msimu wa mavuno, badala ya kuwafundisha wakulima wadogo wadogo wahifadhi mavuno yao kwa msimu ujao, huwashawishi wawauzie kwa bei ya chini, bei isiyo ya halali. Na msimu ujao ukifika, msimu wa njaa, wanawauzia wale wale wakulima wadogo wadogo, wale wale walioteseka, wale wale waliovumilia jua na mvua kwa bei ya juu zaidi. Isitoshe basi, maskini huyu kama hana hela humpatia kazi iliyo ngumu, na mshahara atakaolipwa ni ule uliotokana na faida ya yale mazao yake aliyonunua. Tunaalikwa kununua ziada kwa bei halali, na hapo tutapata thawabu yetu kwa Mungu. Maana yake, waelimisheni watu kujiwekea akiba ya kutosha, na ile ziada basi inayobaki mwinunue kwa bei iliyo halali. Somo la Injili linafuata mtazamo huo huo, utajiri ule wa mali na utajiri wa kiroho, kwamba binadamu ni maarufu sana kutumia akili na utashi aliyopewa na Mwenyezi Mungu kwa mambo ya hapa duniani. Karani mjanja anamwakilisha kila mmoja wetu hapa ambaye hapendi kuwa maskini wa mali. Karani mjanja alitumia nafasi aliyokuwa nayo kujiwekea nafasi nzuri ya baadaye ili asije kuwa ombaomba. Yule bwana aliyempatia kazi hiyo hasifii tendo lake la wizi, bali anaisifia busara yake, ujanja wake wa kufikiria maisha ya baadaye. Hata katika mali ya udhalimu aliweza kujiwekea mazingira mazuri ya baadaye. Na Yesu anatoa suluhisho kutokana na mfano huo kwamba jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika ufalme wa mbinguni. Huenda ndugu yangu, wewe tayari ni tajiri, lakini mali yenyewe hukuipata kwa njia halali. Simaanishi kwamba matajiri wote wamepata mali kwa njia isiyo halali. Wengi wamepata kwa njia iliyo halali, lakini huenda kuna ambao wamepata kwa njia isiyo ya halali. Usipate kishawishi cha kwenda kuchoma mali hiyo ulionayo, bali kuwa kama karani mjanja.
Tunafahamu kuwa Yesu alifundisha waziwazi kuwa heri maskini, hasa wale wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Wewe tajiri, weka akiba kwao, kuwa mjanja, wape wahitaji sehemu ya mali yako, na wao watakukaribisha kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa maneno mengine, jiwekee akiba yako mbinguni, ambako nondo wala kutu hawawezi wakaiharibu. Akiba hii huwekwa kupitia maskini, wahitaji, wala ambao kwa njia moja au nyingine sio kwa matajiri tu, bali hata kwa maskini. Mara nyingi watu wanakuwa maskini wa roho, wanakuwa maskini wa mwili kwa kukosa uaminifu. Mungu alimuumba mwanadamu tajiri wa kila hali, lakini binadamu alipokosa uaminifu alijikuta tayari maskini, hana nguo, hana chakula. Hapo akaanza kutafuta tena utajiri wake kwa jasho. Dhambi humfukarisha mtu na matendo mema humfanya mtu tajiri. Uaminifu ni mojawapo ya matendo mema ambayo hutuunganisha sisi binadamu na hutuunganisha sisi na Mwenyezi Mungu. Uaminifu ukikosekana katika hali yoyote ya maisha husababisha vurugu, na hasa katika swala zima la mali. Kama hakuna uaminifu, matokeo yake ni utengano kati ya tajiri na mwajiri wake, kati ya mke na mme, kati ya mtu na muumba wake. Yesu anatukumbusha kuwa tukiwa waaminifu kwa mambo madogo madogo, tutaaminishwa pia yaliyo makubwa. Hivyo kila mmoja wetu anaitwa kuwa mwaminifu katika sehemu yake alipo, na uaminifu huo basi utatuletea heri na baraka hapa duniani na heri kule mbinguni. Haya yote yatafanikiwa endapo tutafuata kile Mtakatifu Paulo mtume anamwambia Timotheo, na anatuambia sisi Wanasinza, na analiambia kanisa zima kuwa watu wa sala. Paulo anamhimiza Timotheo wasali kwa ajili ya watu wote, kwani kusudio la Mwenyezi Mungu ni wote warudi kwake. Sala huleta upatanisho uliopo kati ya tofauti zetu, utulivu na amani ambao hukosekana kwa sababu ya tofauti zetu hazimaliziki kwa njia ya vita, bali kwa njia ya sala. Maovu na mema hayawezi yakachanganywa pamoja ili kupata utulivu wa roho, bali mwanadamu lazima aamue moja, kufanya maovu au kutenda mema ili kupata ile taji ya ushindi. Waswahili husema njia mbili zilimshinda fisi. Ajapo mwana wa Adamu atatukuta tunatenda lipi? Lililo jema au lililo baya? Atatukuta tunawaza lipi? Lililo ovu au lililo jema? Hivyo tuwe waaminifu kwa kutenda mema ambayo Mwenyezi Mungu alitaka tuyafanye kwa njia hasa ya sala. Ndugu zangu, kila mmoja wetu yupo katika hali fulani. Hali ulionayo usikubali kwa njia yeyote ile kukunyima kuingia katika ule ufalme wa mbinguni. Badilisha hali yako kama karani mjanja, ufungue mlango wa maisha mapya ya kuwa na uhakika wa kuwa mrithi wa ufalme wa mbinguni. Sala ndiyo silaha kubwa ya kutuwezesha Kufungua mlango mpya. Tumsifu Yesu Kristo.
Mali haiwezi kununua mbingu. Utuangaze tutumie mambo ya dunia hii kama msaada kupata yale ya mbinguni. Ee Bwana.
Toa ndugu, wimbo wa zamani kabisa mtazamaji wa TBC1 katika muziki wa kanisa Katoliki. Kinanda kinapapaswa vizuri kabisa na kijana mdogo huyu anaitwa Florian, ni mtoto wa mwalimu Sixbert Mjohuzi, ndio akipapasa kinanda vizuri kabisa.
Nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote. E Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana alipozaliwa aliutenengeza tena ubinadamu uliochaka. Alipokufa alizifuta dhambi zetu. Alipofufuka katika wafu alitupatia njia ya uzima wa milele. Alipopaa kwako wewe Baba yake, alitufungulia milango ya mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na kundi la watakatifu twaimba wimbo wa kukusifu tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macho yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto wa 16 na askofu wetu mkuu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo na wasaidizi wake, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waacheni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na sasa tutakiane amani.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikujia kutoka kanisa la Bikira Maria Mama wa Mwokozi, parokia Sinza iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Kumbe unasali na Wakristo hapa hii leo. Na kama basi kubahatika kuelekea kanisani katika Jumapili hii, pengine kwa kuumwa ama kazi, basi TBC1 inakupa fursa wewe kusali na moja makanisa ya Kristo hapa nchini Tanzania. Na leo hii basi tupo Sinza, misa hii ikiongozwa na Padre Amon Swai, na hivi sasa ni wakati ambapo Wakristo wa parokia hii wanaalikwa madhabahuni tayari kabisa kuja kumpokea Yesu wa Ekaristi Takatifu. Waimbaji wa kwaya Mtakatifu Monica Sinza ndio wanaoalika waumini walioshiriki katika misa hii ya leo. Nami nitakuwa Mungu wao.
Ukanipe ule uzima mpya, uzima mpya ule wa milele. Ni wewe uliye mtimilifu, wewe ndiwe Kristo Mwana wa Mungu. Karibu kwangu, Ee Mwokozi,
Anapiga ngoma vizuri kabisa mtazamaji wa kwaya hii ya Mtakatifu Monica, moja ya vijana kama mahiri kabisa katika kuzipapasa ngoma vizuri kabisa katika kwaya hii ya Mtakatifu Monica.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Naam, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ulikuwa unasali na Wakristo wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi. Hii ni parokia ya Sinza iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, na kama unavyoona kwa nyuma yangu ndio waumini wanatoka nje kuashiria misa ya leo imefikia tamati. Misa hii ya leo imeongozwa na Padre Amon Swai, na vilevile kwaya iliyoimba katika misa hii ya leo ni waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Monica kutoka parokia hii ya Sinza. Niliyekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani asubuhi hii ya leo, mimi ni mtayarishaji wako wa kawaida Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha wangu hapa Adrian Mlao, kadhalika dereva ambaye amenileta hapa anaitwa Julius Makao. Kwa pamoja tunakutakia Jumapili yenye baraka tele na Mungu akubariki siku zote. Endelea kuitazama TBC1.